Uwe karibu na Mungu akubariki.
Zamani nilikuwa mwovu, nilitembea dhambini, nilikufa, nilioza, nilikuwa maovuni. Yesu kwa upendo wake akanirehemu, akanipa ukombozi na uzima. Yesu ni upendo, Yesu ni rehema, Yesu ni uzima, Yesu ni baraka zishukazo toka juu. Zamani nilikuwa mwovu, nilitembea dhambini, akanipa ukombozi na uzima. Njoni, njoni, njoni nyote, njoni kwake Mwokozi, njoni kuna furaha na baraka kutoka juu. Mutafunguliwa, mutawekwa huru, mumukubali Bwana Yesu hivi sasa. Yesu ni upendo, Yesu ni rehema, Yesu ni uzima, Yesu ni baraka zishukazo toka juu. Zamani nilikuwa mwovu, nilitembea dhambini, akanipa ukombozi na uzima. Yesu ni upendo, Yesu ni rehema, Yesu ni uzima, Yesu ni baraka zishukazo toka juu. Zamani nilikuwa mwovu, akaniokoa, akanipa ukombozi na uzima.
Haleluya.
Amena.
Kwaaya yetu Mungu akubariki sana.
Amen.
Na kuzidishie, azidi kukujaza nyimbo za kuweza kuinua jina lake.
Amena.
Imefika wakati mzuri ya kukaribishana. Wapendwa, sisi tuliopata hii neema ya kukusanyika ajili ya neno la Mungu ni rehema kubwa sana. Muwe karibu wapendwa. Sisi sote tukaribie na Mungu azidi kwa pamoja nasi. Mungu atubariki siku ya leo, atuwezeshe, azidi kutushindia mipango ya giza, azidi kutushindia mipango ya ule mwovu, kwa kuwa naye halali, mwovu halali, naye iko natenda, kwa kuwa naye ni mjanja. Na tusisahau ya kwamba ana nguvu, lakini pamoja na Mungu hawezi kushinda. Basi siwezi kukosa pia kukaribisha wapendwa wenye wanatufata kwenye runinga au wenye wataweza kutufata baadaye. Nanyi pia wapendwa, muwe karibu kwa neno ya asubuhi ya leo, na Mungu azidi kuwalinda na Mungu azidi kuwabariki popote mnapopatikana. Najua pia kuko wapendwa wenye wako kumagoti, wenye wako na sifu Mungu nyakati kama hizi. Mungu azidi kuwawezesha na Mungu azidi kuwalinda. Pamoja na hayo, imefika wakati ya kusikia neno la siku ya leo. Ndilo neno la uzima, ndio mkate wa uzima. Mhubiri wetu atakaribia, lakini tumutie muvitanga Vya mikono ya Mwenyezi Mungu. Awezi kumwezesha kwa kuwa ni mwanadamu, ana mapungufu, lakini pamoja na Roho wa Mungu atakuwa na nguvu na atatulisha lile lenye Mungu ametutayarishia. Tuombe. Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mzima. Tumefika wakati ya kusikia neno lako Bwana, na ndio mkate wa uzima. Baba, mhubiri tunamtia mikononi mwako, umuwezeshe. Acha Roho wako Mtakatifu anene ndani mwake asubuhi ya leo, atulishe lile lenye ulitutayarishia Bwana, na sisi tutakalolipokea kwa siku ya leo iwe nanga, iwe nyundo ya kutugeuza, ya kutuwezesha, ya kutukomalisha katika hii safari ya kwenda mbingu. Bwana, tunakuonesha na watakayotufuata kwenye runinga pia nao tunawatia mikononi mwako, wafungule. Sisi sote utufungule masikio ya kimwili kama vile ya kiroho, ili neno lako lipate nafasi katika nafsi zetu. Utakuwa pamoja nasi mwanzo hata mwisho. Tunaomba na kushukuru katika lile jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Mhubiri wetu uwe karibu na Mungu azidi kukulinda.